Viewer, mambo vipi? Mpo sawa? Nawapenda sana, nimewamisi, hekaheka ni nyingi, mambo ni mengi, kwa hiyo tunapambana tu. Nimejitegesha tu hapa napunga upepo, nikaona ngoja niongee na watu wangu. Niko hapa kushukuru sana kwa kusubscribe channel yetu. Asante sana walio subscribe jana, walio subscribe juzi, walio subscribe siku mbili zilizopita, siku tatu zilizopita, walio subscribe toka tunaanza channel yetu. Ninawashukuru sana sana sana, asanteni sana na Mungu awabariki kwa upendo wenu. Na mimi ninawapenda sana, kiukweli ninawapenda sana. So kwa sababu ninawapenda ndio maana sasa nimekuja nimewaletea kali leo mpya. Yaani mnaisikiaga sikiaga tu lakini hamjawahi kuiona. Mimi saizi niko busy, kazi imefungua, lakini saizi niko busy naokota mayai. Naona mayai haya. Juzi niliwaambia kwamba nataka niwadhibiti haya niwakomeshe, maana wameanza tabia ya kula mayai. Naona mayai haya yalivyokuwa mazuri. Umeona eh? Hebu angalia ile yai. Umeona ilivyokuwa zuri eh? Kwa hiyo nimeona niwakomeshe, nimewapa DCP ya kufa mtu. Yaani nawawekea DCP nyingi mpaka wasimulie. Mpaka waone, wakiona yai hivyo wanalikimbia. Chumba kimoja tayari nimefanikiwa, sasa hizi naokota mayai. Chumba kimoja bado kina majogoo wengi. Majogoo ndio huwa wanaanza hiyo kazi. Kabla hujaendelea, kama mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, mahali ambapo tunazalisha madini ya Tanzanite. Sasa nikwambie kitu. Hapa leo nipo kukuonyesha sasa super kuku. Ili ukitaka kuku wako watage vizuri, wakutagie vizuri, uokote mayai mpaka usikie sasa ndo nakula mayai, sasa ndo nauza mayai. Basi ile super kuku ndo unachanganya kwenye chakula chako. Hao kuku wako mara wanapoanza kutaga, unapoona kuku wangu sasa wamefika mahali wanaanza kutaga, umeanza kuona mayai, sasa ndo unawachanganyia chakula chako na super kuku. Kwa wewe unaolisha mchanganyiko wa pumba ya mpunga, pumba ya mahindi na vichanganyio vyetu vile, au pumba ya mpunga peke yake na vichanganyio vyetu vile, basi hii super kuku ndo inakuhusu. Maana si wengine uchumi wetu ndo hivyo. Mimi siwezi kulisha chakula cha kiwandani mwanzo mwisho, nina ubavu. Sina huo ubavu. Nawalisha chakula cha kiwandani miezi miwili tu. Mwezi wa tatu wanapoanza, mwezi wa tatu neti wanaanza kula chakula changu cha kuchanganya. Nishachanganya sana hicho chakula, nimeongea kwenye video nyingi sana kwenye hicho chakula. Ukifika kwenye page tu ya Kadala TV, shusha chini, yani scroll scroll, nenda kule chini utakutana na michanganyiko ya pumba tunachanganya. Pale sasa ndio huwa nawachanganyia chakula chao na super kuku kama wanataga. Hiyo super kuku hata majogoo akila haina shida kwao. Ila wale kuku sasa, wale kuna kuku wakorofi ambao wanataga lakini wanazembea. Wanataga wanataga mpaka unashangaa. So nimekuletea super kuku. Hapa nilikuwa nakuonyesha tu sample ya yai ambayo nimetoka kuokota. Mayai yake ni makubwa. Ukiangalia vizuri, haya ni mayai ya broiler. Utafikiria ya kuku wa kisasa, lakini sio ya kuku wa kisasa. Wale layers, lakini sio. Haya ni mayai ya broiler. Na hawa ni kuku ambao wanakula chakula cha mchanganyiko cha kawaida kabisa. Na hapa mpaka makombo. Nitakuja kukuambia ni makombo ya staili gani unaweza ukawapa kuku wako. So, kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe super kuku. Lakini kabla sijakuonyesha super kuku, kwa wale ambao wanatarajia kuingiza vifaranga, kama unataka kuingiza vifaranga vyako sasa, andaa hizi dawa mbili. Andaa hizi dawa mbili. Hii hapa Trimafarm kama ambavyo unaiona, na hii hapa Amin Toto kama ambavyo unaiona. Andaa hizi dawa mbili. Huu ndio huo mwarobaini wako, broiler wako mpaka unawaingiza sokoni. Mwarobaini wako broiler mpaka unawaingiza sokoni. Amitoto na Trimafarm. Hizi ndio dawa za kupokelea vifaranga. Sasa wewe ukipokea vifaranga kwa staili yako alafu anakusumbua kufa, ndio unakuja kunipigia eti mimi vifaranga wangu niliwapa sijui nini na nini, hiyo utajibeba. Hii ndio mwarobaini. Tumia hizi dawa kama unapokea vifaranga wako. Thank you. So kwa wale ambao kuku wako wamekaribia kutaga au wameanza kutaga, hii ndio tunaita super kuku. Unaona hapa imeandikwa kabisa super kuku kwa Kiswahili. Hii hapa imeandikwa super kuku. Na wamekuwekea huyu kuku hapa ametaga na mayai yake. Unaona huyu kuku hapa ametaga na mayai yake hapa. Na hii wanalisha layers, unalisha layer, grower, premix. Yaani unaweza kama wewe unalisha chakula cha kiwandani, unaweza ukawawekea hii super kuku. Kama unalisha chakula cha kiwandani, kuku wako wameanza kutaga, unawawekea hii super kuku. Kama kuku wako wa kienyeji wameanza kutaga, unawawekea hii super kuku. Kwa hiyo hii ndo uitafute. Nauza shilingi 5,000 tu.
Inauzwa shilingi 5,000 na hii ni kilo 1. Unawachanganyia kwenye chakula mchanganyiko ule mzima ule wa chakula chako, kama ni gunia 10 unaweka na hii hata mbili, ukitaka ili ifanye kazi haraka unaweka hata hizi nani pakti mbili kwenye ile nini, kwenye ule mchanganyiko wako wote. Kwa hiyo unachota tu unawapa, unachota tu unawapa. Utashangaa kuku wako atakapokuwa anakutagia. Unaelewa hiyo? Sasa unawawekea super kuku alafu anataga alafu anakula mayai. We, unanichezea. Hey. Nimewadhibiti, sijawawekea maji kwenye vyombo, nimewawekea kwenye dishi ili wanywe hayo maji, wale hiyo super kuku mpaka wale hiyo DCP mpaka wasimulie. Kwa hiyo nimekuja tu kukuambia super kuku ndo hii hapa. Hii ndo super kuku. Tumia super kuku, kuku wako akutagie vizuri. Imeandikwa hapo super kuku. Soma vizuri, imeandikwa super kuku. Tayari ushasoma? Huu ni mchanganyiko wa kilo 2 hapo, ameandika ni kilo 2, kilogram 2 kilogram. Kwa hiyo hii hapa unaweza ukachanganyia kwenye chakula chako gunia zima. Tunaelewana jamani eh? Mmenielewa eh? Mimi nawapenda sana, ndio maana nawapa siri zangu zote za uvunguni. Umeona na mayai hapo, kuku na mayai hayo. Kwa hiyo wewe nenda tu kafanya shughuli zako vizuri, panga mambo yako vizuri, alafu wapatie kuku wako super kuku. Imeandikwa kwa Kiswahili jamani, super kuku, lugha yetu ya taifa. Kwa hiyo isikusumbue, nenda dukani au ukiona unashindwa nenda na video hiyo, kamwambie naitaka hii hapa, alafu watakupa. Ukiwapa hiyo super kuku, kuku wako atakutagia sana mpaka utashangaa. Utaenjoy yale mayai, utauza yale mayai. Sasa hizi mayai yanauzwa tray 15,000. Unanisoma hapa? Nikipata 15,000 sijapata kaunta buku la mwanangu kwa ya 4. Nimepata. Tena matatu, sio moja, matatu kwa ya 4 nimepata. Kwa hiyo sasa wewe jipange. Jipange sawa? Jipange sawa sawa. Jipange sawa sawa, tutafuga tu. Wapandishe bei vyakula, wasipandishe bei vyakula, tutafuga tu na tutapata faida. Nikwambie sasa, nimeuza kuku wangu wiki nzima mpaka sasa hivi amebaki 25. Wanakuja wanasema 9,000, naambia siuzi 9,000. We kama una hela we nenda, mimi usinichanganye. Mimi ndo najua ugumu wa hii kazi. Kama una hela we nenda. Wanakuja wengine wanachukua 10, wengine wanachukua 15, wengine wanachukua 3. Mimi sawa, pesa itaingia lakini shilingi 10,000. Siuzi 9,000. Mwiko. Yani ni forward ever, backward never. Ni bumper to bumper. Kwa hiyo wewe fanya hivi, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, bonyeza tu hapo kwa kidole yako ta. Una like hapo video kwamba umeipenda video, imekufurahisha. Kama una kitu unataka tujifunze basi wewe niambie, drop comment hapo chini, niambie, tutakuja tuizungumzie. Leo nilikuletea tu kamchanua super kuku. Hapa nyuma pana maelekezo mengi hapo ameandika haya. Magram gram manini, mimi na mahesabu hatupatani. Kwa hiyo wewe ukinunua utaenda kusoma. Ameandika layer and grower soup premix. Kwa hiyo unaweza hata ukawakuzia kuku wako ambao bado hawajaanza kutaga, pia unaweza ukawakuzia. So wewe fanya hivyo bwana. Fanya hivyo. Maisha ni kusaidiana. Si unajua tena? Maisha ni kusaidiana. Hakuna haja ya kuwa mchoyo. Msaidie mwenzio ili na wewe baadaye uje usaidiwe. So mimi naomba tu nisaidie kwa kusubscribe. Ukikutana na tangazo kwenye video yangu liache liishe, alafu like hapo, gonga hapo ka kidole, katufe ka hivi hapo thumbnail, gonga hivi, alafu mambo mengine yanakuwa super. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana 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 sana. Nawashukuru sana kwa kusubscribe. Ninawapenda hadi ninawapenda mpaka basi. Unajua Mungu ndo anajua jinsi ninavyowapenda. Na wewe jinsi ninavyokuletea vitu vizuri vizuri ndo unajua kwamba mimi nakupenda. Na wewe ukisubscribe, ukilike, ukishare video yangu na mimi nafurahi, najua wewe pia unanipenda. So kama unapokea vifaranga wako, mwarobaini ni huu hapa. Hakuna kifaranga kitakufa kwako. Hakuna kifaranga kitakufa kwako. Hakuna kifaranga kitakufa kwako. Amin Toto na Trima Farm ndo habari ya mjini kwa wafugaji wadogo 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 kama mimi, wafugaji wapya. Huu ndo mwarobaini wa kufugia vifaranga wako mpaka wanafika miezi 2. Wanapoanza mwezi wa 3 ndo unaweza ukawapa sasa hayo madudu, sijui minyoo, sijui typhoid, sijui nini, lakini mwezi wa kwanza na wa pili huu ndo mwarobaini, asikudanganye mtu. Mimi vifaranga wangu hawafi. I love you all. Don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. I love you. Ciao.